Katika maadhimisho ya sherehe ya miaka 62 ya uhuru wa nchi ambayo yataadhimishwa tarehe 9 Disemba hapa Dodoma, yanatarajia kuambatana na mkutano wa kwanza wa kitaifa wa maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2050. Katika mkutano huo wa kitaifa tunategemea kuwa na mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, tutapokea taarifa ya tathmini ya dira yetu hii inayoisha ya mwaka 2025, lakini pia tutakuwa na uzinduzi wa zoezi la ukusanyaji wa maoni ya zile minzi zitakazotumika kukusanya maoni kwa wananchi wote kuelekea maandalizi ya dira 2050 kwa Tanzania waitakayo wananchi. Katika nyenzo hizo tunategemea kuzindua njia ya mawasiliano ya simu, lakini vile vile dodoso la kidijitali kutumia web portal, lakini pia na njia za mahojiano ya ana kwa ana ambayo baadaye yataweza kwenda nchi nzima. Timu yetu ya wataalamu itapita nchi nzima kuweza kukusanya maoni ya wananchi katika makundi mbalimbali. Lakini katika mkutano huo pia tunategemea kuwa na utambulisho wa timu ya kitaifa ambayo itaongoza maandalizi haya ya dira yetu 2050. Na timu hiyo ya kitaifa itaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Lakini vile vile timu ya wataalamu ambao watashiriki katika kuandika na kuandaa dira yetu hiyo mpya pia wataweza kutambulishwa katika mkutano huo wa kitaifa. Na mwisho tutakuwa na utambulisho wa wajumbe wa Tume ya Mipango. Nafikiri wote tunakumbuka kwamba mwezi Julai baada ya mwaka huu, baada ya kupitishwa kwa sheria yetu ya mipango 2023, Mheshimiwa Rais aliunda tume ya mipango. Kwa hiyo tume ile aka appoint wajumbe wa tume ambao nao wataweza kutambulishwa kwenye mkutano huo. Mkutano huo unategemea kufanyika hapa jijini Dodoma na utafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, na mgeni rasmi anategemewa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.